Eti upepo mwanana unavuma, nipo na we kwenye bustani yangu, mimi nakupenda sana, ndiyo maana usiniache mwenyewe, ndo furaha yangu. Hofu imetanda, mapedeshe wa kijana, magari na pesa wa kuteke, maisha yangu ya kupanga, sina chochote, na kura kwangu mpaka nikaibe. Hofu imetanda, mapereshe wa kijana, magari na pesa wa kuteke, maisha yangu ya kupanga, sina chochote, na kura kwangu mpaka nikaibe mama.
Wewe unawezaje kunipenda mtu kama mimi? Na hali ya kuwa unajua maisha yangu fika. Sina kazi, sina pesa. Unaweza vipi kunipenda?
Manimongo, usijali kuhusu vitu vidogo vidogo. Kila kitu niachie mimi. Na hata kuhusiana na kodi pale nyumbani, kila kitu mimi nitafanya kuwa sawa.
Hofu imetanda, mapedeshe wa kijana, magari na pesa wa kuteke, maisha yangu ya
Manimongo, wewe ulikuwa wapi?
Wapi?
Ulikuwa wapi?
Ah. Mbona sikuelewi?
Nakuuliza wewe ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa kazini kwangu.
Sasa nikwambie, hapa kaja mama mko wako na mwanae, baba pa Balangati hapa. Wamekuja watu wawili tu, lakini watu hivi kama watu nyomi. Rafiki yangu, si ulikuwa wapi wewe?
Unataka kuniambia kuwa Zio na mamake walifika hapa?
Yaani nakwambia hivi vipi? Ungekuwepo wewe, sijui ule ungekuwaje. Sijui tu ungekuwaje rafiki yangu.
Okay, sawa. Mimi nashukuru kwa kunipatia taarifa. Ah, nilishasahau. Si unajua tena mambo mengi wewe.
Asante, nashukuru maana toka asubuhi nilikuwa sijanywa chai.
Ah, sawa. Na njaa kweli yani sio siri. Hebu ngoja kwanza. Wife. Hivi ulikwenda kwa Mangi kwenda kukopa?
Ndiyo, nilienda kukopa. Ulitegemea nyumbani kukuta chakula, ulitegemea hela nitapata wapi?
Ah, ah. Sasa kwa nini usingesubiri mpaka mimi nirudi?
Alafu mama mwenye nyumba alikuja. Alisema ukirudi nyumbani umfuate nyumbani kwake anakuhitaji.
Oh, I say. Nilisahau. Mshika hii hapa itakusaidia.
Sasa mbona niache 1000?
Mke wangu. Sasa si bora yeye kuacha shilingi 1000 sasa hivi hapa. Aliyakuwa mimi naondoka hapa sina hata pesa mfukoni. Nilichokuachia utachukua hapo chapati mbili, utaenda kununua sukari msokoto na jana chai. Chenji ndio bakia itakuwa kama balance.
Na ukiangalia ndani hamna kitu chochote, hamna unga, hamna sukari, hamna mkaa. Na isitoshe unajua kabisa kama jana gesi imeisha, afu unaniachia 1000 hivi kweli?
Ah, okay sawa, ni vitu vidogo. Sasa sikiliza cha kukifanya kwamba utamgongea Mama Sabri pale akishaamka pale, utamwazima shilingi 1000. Mimi nikienda kwenye mihangaiko yangu nikirudi tutakutana naye, utanipa taarifa na pia nitamfikishia hizo hela zake hizo azima.
Alafu nikuulize kitu.
Eh.
Hivi kwani uko kazini unapoendaga huko unaenda kufanya gani?
Ah, mke wangu, kuhusu swala la kazi, kama unavyojua maisha vijiweni kwa sisi ambao sio na kazi, sisi kama unavyojua nikiwa na ndugu zangu akina Chamwande, kina Jumamoa, kina Laxi, tunapotokea kazi basi tunafanya kwamba tumebeba mzege, tumeshusha michele, tumefanya kazi tofauti tofauti, kwamba tunakusanya, nimezipata 100 200, narudi nyumbani na kupatia mke wangu. Kwa usivunjike moyo, endelea kunivumilia tu.
Hivi ni mimi tu? Mbona wananiandama sana? Naona maji yananifika kwenye shingo kabisa. Najuta kuwa naye mtoto wao. E Mwenyezi Mungu, naomba unisimamie kwa hili, maana nisipoangalia na kuwa makini itakuwa sehemu mbaya.
Tanda mapedeshe wa kijana, magari na pesa wakuteke, maisha yangu ya
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Ndugu zangu Waislamu watukufu, pamoja na jamaa zetu ambao tulikusanyika hapa. Kwa hiyo sisi tuna shida ya msikiti. Msikiti huu tunaomba wenzetu ambao Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaruzuku, tunaomba tusaidie kutujengea msikiti wetu huu. Pamoja msikiti huu una matatizo aina mbalimbali. Ndani yake kuna vichuguu vya mchwa ambao vinakula mabusati. Halafu tena kuna vyoo ambavyo pia vinahitajika kukarabatiwa, kujengwa. Tunaomba hapo mtusaidie katika hilo. Wabillahi taufiki. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu watukufu, naam, kama mnavyoona mimi ndiye ambaye imamu wa hapa. Mimi jina langu naitwa Said Amiri Kugaya, ustadhi wa Bwawani, mkoa wa Tanga, wilaya ya Handeni, kijiji Sindeni, kitongoji Bwawani. Tuliokusanyika hapa kama mnavyoona msikitini hapa, kilio kikubwa, tuna shida ya msikiti. Pia tumejenga msikiti ambao ni wa dharura. Tuna eneo letu ambalo hapa nje ambalo la msikiti. Kwa hiyo tunaomba eneo hilo limekushacholewa ramani tayari, lakini sasa tulishindwa kule kujenga kutokana na uwezo wetu. Kwa hiyo tunaomba ndugu zetu Waislamu mtusaidie.
HOFU IMETANDA, mapedeshe wa kijana, magari na pesa wakuteke, maisha yangu ya
Wewe Manimongo,
Aisha,
vipi? Una shida gani?
Hamna kitu.
Hauna shida yoyote wakati unapokuja kwenye dimbwi zito la mawazo. Niambie kama kuna tatizo, naweza kukusaidia.
HOFU IMETANDA, mapedeshe wa kijana, magari na pesa wakuteke, maisha yangu ya
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Ndugu zangu Waislamu watukufu, pamoja na jamaa zetu ambao tulikusanyika hapa. Kwa hiyo sisi tuna shida ya msikiti. Msikiti huu tunaomba wenzetu ambao Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaruzuku, tunaomba tusaidie kutujengea msikiti wetu huu. Pamoja msikiti huu una matatizo aina mbalimbali. Ndani yake kuna vichuguu vya mchwa ambao vinakula mabusati. Halafu tena kuna vyoo ambavyo pia vinahitajika kukarabatiwa, kujengwa. Tunaomba hapo mtusaidie katika hilo. Wabillahi taufiki. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
HOFU IMETANDA, mapedeshe wa kijana, magari na pesa wakuteke, maisha yangu ya
Madam Tish,
Nakusikiliza mkuu.
Wakati ushafika na muda haupo tena, na muda ushapotea sasa. Kinachohitajika ni sadaka tu.
Kwa sasa hivi sina cha kumsaidia kwa sababu nimejitahidi kila hali, lakini mwenyewe kashindwa. Mimi kwa sasa nakuachia tu wewe mwenyewe, lakini yule bado kijana mdogo sana, ungempa muda mwingine tena.
Atalipa kwa hili. Na kwenye ukulu wetu hamna utoto. We ni mtu mzima, kaingia hajashawishiwa na mtu yoyote, kaingia kwa maamuzi yake mwenyewe na atalipa.
Aisha, wewe huwezi.
Manimongo, niambie, naweza kukusaidia.
Hata kama nitakwambia pia huwezi kunisaidia chochote kile.
Yaani wewe kila kitu huwezi.
Hata kulipa kodi pia nako huwezi.
Unajua
Mimi hapa sijajia hayo. Nimepita tu kukuona. Hata hivyo na safari zangu nyingine. Ila nitaandaa muda mzuri wa kuongea na wewe.
Sawa.
Sawa, ngoja nikuache.
HOFU IMETANDA mapedeshe wa kijana, magari na pesa wa kuteke maisha yangu ya.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Ndugu zangu Waislamu watukufu pamoja na jamaa zetu ambao tulikusanyika hapa. Kwa hiyo sisi tuna shida ya msikiti. Msikiti huu tunaomba wenzetu ambao Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaruzuku, tunaomba tusaidie kutujengea msikiti wetu huu. Pamoja msikiti huu una matatizo aina mbalimbali. Ndani yake kuna vichuguu vya mchwa ambao vinakula mabusati. Halafu tena kuna vyoo ambavyo pia vinahitajika kukarabatiwa, kujengwa. Tunaomba hapo tusaidie katika hilo. Wabillahi taufiki. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu watukufu, naam, kama mnavyoona mimi ndiye ambaye imamu wa hapa. Mimi jina langu naitwa Said Amiri Kugaya, ustadhi wa Bwawani, mkoa wa Tanga, wilaya ya Handeni, kijiji Sindeni, kitongoji Bwawani. Tuliokusanyika hapa kama mnavyoona msikitini hapa, kilio kikubwa, tuna shida ya msikiti. Pia tumejenga msikiti ambao ni wa dharura. Tuna eneo letu ambalo hapa nje ambalo la msikiti. Kwa hiyo tunaomba eneo hilo limekushacholewa ramani tayari, lakini sasa tulishindwa kule kujenga kutokana na uwezo wetu. Kwa hiyo tunaomba ndugu zetu Waislamu mtusaidie.
HOFU IMETANDA mapedeshe wa kijana, magari na pesa wa kuteke maisha yangu ya.
Wewe mwenyewe unapitia wakati mgumu sana. Unataka vitu vya gharama na nyumba mzuri kama hii, unaishi maisha mazuri kwa kutiaji nguvu zako na juhudi kuishi maisha mazuri, unapitia maisha mabovu sana. Inakuwaje yeye aenjoy kirahisi rahisi kuupata utajiri? Never, never. Na sisi tumepitia wakati mgumu vile vile. Never. Na yeye atapitia magumu. Hakuna kitu rahisi kama hivyo.
Lakini mkuu, shida sio yeye, ni wanawake anaokuwa nao.
Hakuna kushindwa. Sisi kuna ufalme wetu, hakuna kushindwa. Unatakiwa ushinde.
HOFU IMETANDA mapedeshe wa kijana, magari na pesa wa kuteke maisha yangu ya.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Ndugu zangu Waislamu watukufu pamoja na jamaa zetu ambao tulikusanyika hapa. Kwa hiyo sisi tuna shida ya msikiti. Msikiti huu tunaomba wenzetu ambao Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaruzuku, tunaomba tusaidie kutujengea msikiti wetu huu. Pamoja msikiti huu una matatizo aina mbalimbali. Ndani yake kuna vichuguu vya mchwa ambao vinakula mabusati. Halafu tena kuna vyoo ambavyo pia vinahitajika kukarabatiwa, kujengwa. Tunaomba hapo tusaidie katika hilo. Wabillahi taufiki. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu watukufu, naam, kama mnavyoona mimi ndiye ambaye imamu wa hapa. Mimi jina langu naitwa Said Amiri Kugaya, ustadhi wa Bwawani, mkoa wa Tanga, wilaya ya Handeni, kijiji Sindeni, kitongoji Bwawani. Tuliokusanyika hapa kama mnavyoona msikitini hapa, Kilio kikubwa, tuna shida ya msikiti. Pia tumejenga msikiti ambao ni wa dharura. Tuna eneo letu ambalo hapa nje ambalo la msikiti. Kwa hiyo tunaomba eneo hilo limekushacholewa ramani tayari, lakini sasa tulishindwa kule kujenga kutokana na uwezo wetu. Kwa hiyo tunaomba ndugu zetu Waislamu mtusaidie.
HOFU IMETANDA, mapedeshe wa kijana, magari na pesa wa kuteke, maisha yangu ya.
Yalo. Ndio unaniweka? Basi toka basi wahi. Utakuchanganya huko. Ah. Tunakuja sasa hivi. Pita huku. Pita huku.
Niambie mume wangu vipi?
Ule mzigo umechukua wewe ndani.
Mzigo?
Ule mzigo umechukua wewe ndani.
Mume wangu mzigo upi? Unajua kabisa mizigo iko mingi. Ni mzigo gani unazungumzia? Si unielekeze.
Nataka faida. Ile hela akachukua nani ndani?
Oh, kumbe hela. Mume wangu mimi nimechukua mimi. Mimi nilikuwa na shida nayo hela. Watoto wako hawana madaftari kabisa na kama unavyojua wale watoto wanategemea mimi. Nikachukua kaenda kwa nunulia madaftari kidogo.
Yaani mke wangu umeharibu kila kitu, yaani umeharibu kila kitu. Yaani umeharibu kila kitu mke wangu. Sasa si unataka hela, si ungeniambia mimi nikugee hela. Wewe kuna mimi hela nikakugea. Okay fine. Nataka hela irudi ndani. Nataka ile hela nikitoka hapa, nikirudi ile hela nikute ndani. Nisipoikuta mara hii nafanya kweli. Nafanya kwa vitendo, nitakuumiza.
Kitu kidogo tu una panic.
HOFU IMETANDA, mapedeshe wa kijana, magari na pesa wa kuteke, maisha yangu ya.
Fazila,
Niambie.
mara ya kwanza ulikataa kuniambia ukweli wote. Hebu naomba uniambie, Feti yuko wapi?
Kiukweli tu wewe Feti sijamuona kokote na wala sifahamu malipo. Hata hivyo kwa sasa hivi tu Manimongo, siwezi kuingilia mambo yako tena. Na maanisha ninachokiongea, yani siwezi kuingilia tena mambo yako.
Fazila, hivi unafahamu ni mangapi ambayo yanonikuta mimi na ambayo nini ninayopitia?
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu watukufu pamoja na jamaa zetu ambao tulikusanyika hapa. Kwa hiyo sisi tuna shida ya msikiti. Msikiti huu tunaomba wenzetu ambao Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaruzuku, tunaomba tusaidie kutujengea msikiti wetu huu. Pamoja msikiti huu una matatizo aina mbalimbali. Ndani yake kuna vichuguu vya mchwa ambao vinakula mabusati. Halafu tena kuna vyoo ambavyo pia vinahitajika kukarabatiwa, kujengwa. Tunaomba hapo tusaidie katika hilo. Wabillahi taufiki. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu watukufu, naam, kama mnavyoona mimi ndiye ambaye imamu wa hapa. Mimi jina langu naitwa Said Amiri Kugaya, ustadhi wa Bwawani, mkoa wa Tanga, wilaya ya Handeni, kijiji Sindeni, kitongoji Bwawani. Tuliokusanyika hapa kama mnavyoona msikitini hapa, kilio kikubwa, tuna shida ya msikiti. Pia tumejenga msikiti ambao ni wa dharura. Tuna eneo letu ambalo hapa nje Ambao la msikiti. Kwa hiyo tunaomba eneo hilo limekushacholewa ramani tayari, lakini sasa tulishindwa kule kujenga kutokana na uwezo wetu. Kwa hiyo tunaomba ndugu zetu Waislamu mtusaidie.
HOFU IMETANDA mapedeshe wa kijana, magari na pesa wakuteke, maisha yangu ya kupanga sina chochote, na kura kwangu mpaka nikaibe. HOFU IMETANDA mapedeshe wa kijana, magari na pesa wakuteke, maisha yangu ya kupanga sina chochote, na kura kwangu mpaka nikaibe.